Yes, mtazamaji wa Global TV Online, karibu sana. Mimi naitwa Hamis Jayara, nyuma ya kamera niko na Juma Kakunda na nimekutana na Issa Azam katika hafla ya harusi ya ndugu yetu Chiko, na niko hapa na shabiki wa Simba kindakindaki kweli kweli kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye mawili matatu. Pengine tuanze kumgusia, je, naye ameoa? Kwa sababu usisindikize tu watu waliokuwa bado. Je, tumuulize vipi kaka, vipi?
Moja ya furaha yangu ni mtu yote anataka kuoa huwa anachangia vitu viwili. Kitu cha kwanza huwa nimechangia watu wengi sana kuwasaidia mahari. Kitu cha pili, mimi nimeoa muda mrefu sana. Kwa hiyo ndoa zangu ni za muda mrefu na watoto wakubwa, na tunasimama hapa tunajimamba fai. Raha ya kuoa ni kujimamba fai. Lakini ni wasi watu, ukitaka kuoa au ukitaka kupata mke bora, basi lazima kwanza umuombe Mwenyezi Mungu. Lakini cha pili, uhakikishe wewe usio mnafiki mnafiki. Ukiwa ni mnafiki, ukiwa ni mjanja mjanja, basi hakikisha utapata mke mjanja mjanja. Hivyo wanasema kila muosha uoshwa. Na jambo hili la heri sana, na sisi kama Waislamu na vijana wa Simba na kwa niaba ya wana Simba wote tumefika hapa na tumeshuhudia ndugu yetu Chiko amefunga ndoa. Allah amfanyie wepesi kwenye ndoa yake, Allah amjalie riziki iliyonyooka, Allah ampe riziki isokwisha, Allah amjalie kauli nzuri na mke wake. Unajua kwenye ndoa hizi zina mitihani sana. Wanawake wetu hawa ni watu ambao wanapenda kubembelezwa. Mwanamke anataka adekezwe, mwanamke anataka apewe zawadi vinini. Kwa hiyo kwenye ndoa kuna vitu vingi sana, vingi sana. Mwanamke hatosheki. Kwa hiyo mwanamke hata umpe nini anataka umpe tena. Peni anataka umpe tena. Kwa hiyo sisi kama viongozi wao na ni wanaume, tutahakikisha tunapambana usiku na mchana, tunawajalia. Na nimefurahi sana mmoja ndugu yangu Chiko kushuhudia harusi yake, na mimi kama mwana Simba nimefurahi sana. Nilikuwa nimetoka zangu ofisini, ndio maana leo sijavaa kanzu, nilikuwa natoka ofisini, kutoka ofisini nimekuja, ingawa ni jioni na mambo ni mengi, ni maisha nani usafiri wangu wa gari, nimekuja hapa nimefuraha, lakini jambo linaendelea tena Jumamosi. Mwana Simba yote Jumamosi tutakuwa hapa Al Hilal. Hata kama una kadi njoo pale nje, tutafurahi, utakula, uta enjoy, na baada ya hapo ni mlimani. Sasa mlimani hapo linakufa jitu. Unajua bana, Simba hawana jambo dogo. MLETE MGUNDA, MLETE MZUNGU, MLETE CHIKO, mlete mke wake. Hatari siku hiyo, MLETE MZUNGU, MLETE MZUNGU. Unajua moja furaha Simba ni timu ambayo inakupa raha na unasikia raha ukiwa Simba.
Pengine
Kama wewe maisha yako ni duni kama sisi, maisha ya kizalili kama sisi, maskini kama sisi, lakini wallahi wa bilahi unapata raha kwa kusikia raha.
Moja kati ya air fresh ambayo inafanya poa sana duniani ni Poppy. Lakini kwa huku kwetu Afrika imekuwa ndiyo air fresh watu wengi wanaiogopa sana kuitumia ama kuinunua. Na hii ni kwa sababu kwenye maduka kumekuwa na Poppy nyingi sana ambazo sio original. Yaani watu wametoa kopi na kupoteza kabisa kiwango cha uzuri wa Poppy. Yaani unaponunua ile feki ndani ya muda mchache unakuta harufu imepotea, lakini pia haina ile harufu ya Poppy yenyewe ambayo inazalishwa ni original. Lakini haimaanishi kwamba Poppy original hakuna. Hapana, Poppy original zipo, lakini ni je, utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Karibu sana, kwa sababu leo nataka nikwambie kwamba Poppy original zipo na zinapatikana Afrika nzima, hata Tanzania pia Poppy original zipo, lakini utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Kwanza, unaposhika box la Poppy original utaona lazima kuna sehemu imeandikwa DX, kwamba hiyo ndo kampuni ambayo inatengeneza Poppy. Lile box la Poppy ambayo sio original hakuna sehemu yoyote ambayo unaona kumeandikwa DX. Lakini pia unaposhika Poppy ambayo ni original, lile box lake juu hawajaweka nailoni yoyote ile. Poppy ambayo sio original utaona kwenye box pale wamekuwekea nailoni. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu. Lakini pia ndani ukiingia pale ambapo unaitoa Poppy, Poppy original ukiitoa kwenye kifuniko chake juu utaona pale imeandikwa DX. Lakini Poppy ambayo sio original kwenye kifuniko chake utaona hawajaandika kitu chochote kile. Bado naendelea kukuambia ile Poppy ambayo ni original kwenye kifuniko utaona kuna upapi umepita pale wa gold.
Utaona katika Popi ambayo ni original ule upapi ni mdogo sana, lakini katika Popi ambayo ni feki wameweka ule upapi ni mkubwa sana. Lakini pia pale ambapo umeshika Popi original, wewe itikise, itatengeneza mapovu, lakini yale mapovu ndani ya dakika 1 ama sekunde 30 utakuta povu lote limepotea. Popi ambayo sio original, tikisa lile povu itakaa hata kwa dakika 15 halijapotea, ujue hiyo Popi sio Popi original. Lakini kama bado unataka kuendelea kujiridhisha, chukua Popi original kwenye chupa yake, angalia chini, utaona kuna lebo ya moto, lakini pia utaona kuna expire date. Lakini ukishika Popi ambayo sio original utaona hamna kitu chochote kile. Kama wewe ni mpenzi wa Popi na muda mrefu sana ulikuwa ukitamani kurudi katika Popi, basi naomba nikwambia kwamba Popi bado ipo na imerudi kwa kasi kubwa sana. Tena Tanzania inapatikana original, zipo za kutosha.